Wa mtaa aliyechaguliwa mwenye uwezo alishawishi wananchi wenzake bila kujali itikadi za vyama na akachaguliwa. Maana yake amebeba dhamana ya maisha yao katika eneo lile ambalo wao wameamua kumchagua. Kwa ni kiongozi muhimu katika taifa letu. CCM wanalazimisha kubaka demokrasia. CCM wanaamua kufanya wanachokitaka kwa sababu wametudharau Watanzania. Hawafanyi mambo haya ya kishenzi sio kwa sababu eti kwamba hawajui wanachokifanya ni dhambi. Wanafanya uhuni huu kwa sababu wameshawadharau Watanzania. Nyinyi wanajua shida zenu ni kofia, tisheti na kanga, ndio shida zenu, ndio shida zenu. Leo tuna watendaji wamekuwa miungu watu, tumekuwa na wakurugenzi wamekuwa miungu yetu. Ninaomba kamanda wa TAKUKURU wa mkoa wa Iringa, hivi nikuulize kamanda, na nasikia ni mama, na mimi nafahamu sifa mojawapo ya mama ni watu wenye huruma sana, japo pale juu naye ni mama, ila sitaki kusema hizo sifa nazo ama hana. Ila kamanda wa TAKUKURU, tunajua weledi wa jeshi la polisi, weledi wa usalama wa taifa, weledi wa idara ya TAKUKURU. Mnataka tuwape ushahidi gani ili mfanye kazi? Mnataka ushahidi gani? Hebu tuambieni. Sisi tumeleta wenye viti wetu wagombea hapa, watu wamefuatwa, wanataka kununuliwa kama njugu. Kuna watu wametoa ushahidi mpaka huko Kihesa. Mgombea wetu alitaka kwenda kushawishiwa kupewa rushwa. Wagombea wetu wako tayari kueleza, na mgombea mwingine ametaja mpaka majina ya watu ambao wanamshawishi ili aweze kupewa fedha. Mnataka ushahidi gani ili mshughulike na hawa mabosi zenu, au mnawaogopa? Fanyeni kazi. Jeshi la TAKUKURU, idara ya usalama, hatuhitaji double standard. Kwa nini hamtaki kuamini kwamba Mungu yupo? Kwa nini hamtaki kuamini? Kwa nini mnataka mpaka tuambie nini? Kwa nini hamtaki kuamini kwamba haya ambayo CCM leo wanawalazimisha kuyafanya yalisha kufanyika maeneo mengine? Wakina Omar Bashir huko mnakumbuka, Sudan, Somalia, machafuko ya nchi nyingine mbalimbali kwa sababu ya haya yanayofanyika. Kuliwahi kuwepo kikundi kimoja ambacho ndicho hiki kinachofanyika na kina Mchengerwa. Ni kikundi kilikuwa kule Rwanda wakati wa vita kati ya Wahutu na Watutsi. Kikundi kile kiliitwa Interahamwe. Matendo aliyokuwa anayafanya kile kikundi cha vijana wa chama kilichokuwa tawala kutoka kwa Wahutu, Hutu, walikuwa wanafanya ushenzi wa namna hii: kamata watu, ua kila aliyekuwa akipinga serikali. Waliua watu kwa zaidi ya 500,000 mpaka milioni kwa idadi ndogo ya watu wa Rwanda, ambao leo ukifanya research Rwanda haina zaidi ya watu milioni 3. Lakini kikundi cha Interahamwe kilichokuwa Rwanda kabla mwaka 94 ilipokuja kupatikana serikali ya kidemokrasia, walikuwa wanafanya mambo ambayo leo CCM wao kwa namna moja ama nyingine wanaweza kutofautiana. Wao waliua watu wakazika, huku wanaua fikra za watu na taifa, kulifanya watu kwa mandondocha.
They are the same, hakuna utofauti. Haya matendo anayofanya CCM leo nchi nzima ni matendo ya kiinterahamwe. Wabishe kama wanaamini miaka 5 ya Magufuli, miaka 5 ya Samia, kama wamefanya maendeleo makubwa, kama wamefanya maisha ya Tanzania kuwa ni mazuri, kama wamewafanya Watanzania kupata amani na kufurahia matunda ya serikali zao, kwa nini wanaogopa uchaguzi? Kwa nini? Kwa nini? Kama CCM na Samia na watu wake wanasema kwamba machawa wake wanasema na upiga mwingi, kwa nini huko kupiga mwingi wasipeleke kwenye box la kupiga kura tuone Watanzania wakapiga kura wana akili timamu, wasitufundishe nani ni mzuri au CCM ni wazuri, wakati sisi tunajua ukweli. Watupe box la kupiga kura. Saa 12 ibada ya kwanza ya Katoliki tumewapiga saa 12, saa 12. Kwa nini wanaruhusu nchi yetu ingie kwenye machafuko? Hatutaendelea kuvumilia. Ndugu zangu wakazi wa manispaa ya Iringa, sisi kama kamati kuu tumepata muda mzuri, tumetafakari sana maamuzi tuliyofanya 2019. Tulisusa tukiamini kama wana dhamira njema na wana nia ya kutusaidia. Mimi nakumbuka wakati tunatangaza maamuzi ya kususa uchaguzi wa serikali za mitaa, wagombea wetu waliokuwa wameanguliwa wengi kwa maonezi, tulifanya maamuzi hayo Dodoma, na wakati tuko kwenye kamati